Amekuwa mstari wa mbele. Nikienda ofisini kule kuomba kitu namuona Chituto tayari uko pale. Be umalani we Chituto. Kumba na inikada upeleka Pemba haja zimo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati umefika jamani, tuweni makini. Mimi naendelea kufanya utafiti, na mimi vile nimekuwa kiongozi kwa huo muda, siwezi kuwapeleka kwenye shimo wakaaji wa wodi ya Mtepeni. So pale nitakapoingia mimi na honjireni, maana nyumbani mwa baba yangu muna makao mengi, na kama sivyo mimi nisingekuja kuwaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda niwashukuru na tushirikianeni ili mwaka ujao huyu Hezekia Mwarua tumpeleke bunge. Nami ninaamini hundahola Mulungu wa hase.
Asante sana Mheshimiwa Mwingo, kawandarire makao ho ndio kalauwe na sunda za kalahao na minda za chimbere. Karibu Mheshimiwa Victor, mwakilishi wa mbunge wa eneo letu la Kilifi South. Karibu Victor Katana.
Wananchi wa Mwatundo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione mikono. Bwana asifiwe. Alikwe yuno Yesu. Ndugu zangu Waislamu, wasalamu alaikum. Naitwa Victor Katana Muganga. Mimi ni Mgiriama Mwabayo Mwaro kumbola haha Kadzengo, na ndiye Mgiriama wa kwanza kijana areri kwa jela kwa sababu kumira umunda Mwatundo usende na bonyenye. Ndimi wa kwanza ambaye neri kwa jela. Kwa neema zake Mwenyezi Mungu, mimi ndiye msaidizi wa mbunge wetu Mheshimiwa Ken Chonga. Kwanza kwa familia, kwa niaba ya mbunge wetu, naamba mkale pore. Mtu akifererwa ni atuma ze maseme utwa kulala mambe pore. Ni jeri si jeri. Gaga mambo manje nagasikira simanya gaminda gakuhendwadze gakurimwa. Baundari omundo kenda unondari mahi. Ukenda no munda baraba ndasirima. Leo tumekuja kusema pole. Jamii mmefiliwa. Na baada ya kusema pole, tuwaambie machache yanayojiri ambayo yanaweza kuwasaidia katika maisha yenu. Ni jeri si jeri. Wananchi wapendwa, hii Mwatundo nataka leo mnisikie kwa makini. Mwatundo hii, mahali ambapo huyu mzee, mahali ambapo leo tunazika huyu mama wetu, nyanya yetu, ni sehemu ambayo ploti yake kabla ipimwe na kupewa ploti namba yake imeanza kule barabarani Mdojo Sojo Takuku. Hizi ni ekari 100, na Mheshimiwa Ken Chonga akishirikiana na gavana na kamati hii ya kina mzee Chituto waling'ang'ana mpaka ardhi hii ikaregeshwa kwa mwananchi. Ilivyoregeshwa kwa mwananchi, kukatokea mabwenyenye. Lengo lao ni kusema kwamba, ama wanasema kuanzia barabarani mpaka Kozulu, wanasema shamba ni yao. Wakaanza kuweka ukuta kule mbele. Ni kweli si kweli? Maanza kuweka ukuta makama ikire. Sasa ardhi hii wameikatakata ili mwenyeji asionekane mahali yuko. Kuna bwana mmoja ambaye nitamtaja, nimtaje simtaje? Huyu bwana ni DCIO ambaye aliondoka hapa, alikuwa anaitwa Leonard Kurga. Alikuwa ndo ako na njama ya kwamba Mwatundo hii ekari 100 iende na bwenyenye mmoja. Walivyoanza kuweka ukuta, sisi tukamweleza gavana ya kwamba hawa watu wameanza na wanaenda polepole. Ni njama bewere hiyo. Maike ukuta maze polepole tamaze mafubandire kuku, lakini sinofikicho na rapa fikicho na so sikiria agira mamba sikiria nikiamba mabaya mwaro mimi kavindakala Mwatundo hii atumabomolerwe kwa sababu ya mtu mwenga, nikiamba kavindakala. Nashukuru Gavana bando ukuta. Wabando ko bandirwe. Gavana za bando ukuta kwa sababu udzajengwa bila idhini ya kaunti. Na ndio taratibu za kisheria za mjukulu wenu Masana Gamani. Makiona ye mtu wa kumugwira kwa sababu iye ndiye ananena mambo gaminda kila siku. Tavivi madzalagizatu nize nihegwe ndane nani ni nene ni sinene. Mnamala mumfunge Victor Katana kwa sababu kwehera atwa matundo.